Suala lake huyu asema mtu yuko safari, mtu yuko Arusha, yuko Moshi, yuko Tanga, yuko nje ya nchi, ataka kufunga ndoa, yafaa kufungishwa kwa video call? Wako wanaosema yafaa, mimi nasema haifai. Kwa sababu gani? Yaani tunachukua njia ndefu. Wajua, tukubalini kitu kimoja, au kama nyie hamkubali, kubalini hili. Hii mitandao ina mambo ya editing. Unaweza kuzungumza na mtu kaona ni yeye, kumbe katengezwa tengezwa tu. Huyu bwana anatangaza hapa, si yeye, ni mpangilio tu, wala si yeye, imetengezwa tengezwa, imeibwa ibwa sauti. Yeye anataka kuoa, yuko nje. Bila shaka huku anapotaka kuoa lazima kuna mtu wanafanya nini? Wanajuana, sawa? Bila shaka si yeye yuko nje, wapi mbali? Tuseme yuko Australia, ndo mbali, Australia ndo mbali, anataka kuoa Dar es Salaam. Haiwezekani, ni mtu hatumjui mwanzo wala mwisho. Lazima kapitia njia mpaka hata kama amejuana na huyu msichana wamejuana. Sasa wewe ulioko Australia, mimi simjui mtu Dar es Salaam. Haya, huyu ni kakangu, mruhusu wewe, mpe idhini kakangu, mwambie yeye akuolelee, alafu sisi tutamuozesha huyu kakako. We fulani, kuna mwanamume uko Australia, nasikia amekupa wewe idhini. Haya, fulani Maalim Juma bin Khamis, nimemuozesha mwakilishi wako aliyoko Australia kumuozesha binti yangu kwa mahari kadhaa. Huyu asema nimekubali kumuolelea shekhe fulani aliyoko Australia kumuolelea binti yako. Hii sawa sawa, haina wasiwasi. Ya nini kupigana video call? Wao kishapigana video call kwa mingine, lakini wataka mambo. Na kama labda alikuwa njia hii hakuna ruhusa kumwakilisha mtu, ingekuwa tatizo, lakini wewe mwakilishe mtu basi. Tuko hii ndo njia isokuwa na nini tashwishi wala wasiwasi. Naam.